Niko na mshindi wa BSS kwa mwaka huu 2019 2020 ambaye jina lake anaitwa Meshack, lakini kwa jina la kisanii anaitwa Mesha Amazing, si ndio?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo niko naye hapa, lakini kimsingi sisi kama wizara tulipokea barua ya malalamiko kutoka kwa familia au wazazi wa Meshack, na barua yenyewe ndio hii hapa ambayo walileta wizarani kueleza namna gani ambavyo wao binafsi kama wazazi wamesikitika sana na wamehuzunishwa sana na namna ambavyo kijana wao ametendewa. Na kama tunavyofahamu kwamba mwaka jana yalifanyika mashindano ya BSS, na katika yale mashindano mshindi ambaye alishinda kuwa namba 1 ni huyu aitwaye Meshack. Sasa na kwa bahati mbaya, siwezi kusema kwamba ni kwa bahati nzuri kutokana na jinsi ambavyo trendi nzima imeenda, naweza nikasema ni bahati mbaya kwa sababu mimi nilipata nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye hayo mashindano ambayo yalifanyika tarehe 24 mwezi wa 12 Dar es Salaam, eneo la Masaki, Next Door Arena. Na alipopatikana mshindi, nikiri tu kwamba ni wazi kulikuwa kuna mazingira ya sintofahamu ambayo yalionekana pale kwenye yale mashindano. Sasa sisi kama wizara tumepokea hii barua ya malalamiko, lakini ikawa ni bahati kwamba kijana Meshack pia akaomba kwamba aweze kuja kuniona, na kama mnavyofahamu mimi nikiwa kama mlezi wa tasnia hii ya sanaa nchini Tanzania, lakini vile vile nilikuwa kama mgeni rasmi siku ya haya mashindano. Kwa hiyo ninajua kimsingi mambo yote ambayo yalifanyika siku hiyo ya shindano hilo la kumpata mshindi wa BSS. Kwa hiyo kimsingi ana malalamiko makubwa kwa sababu hajalipwa fedha zake. Na kama tunavyofahamu kwamba shindano limefanyika mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 12. Sasa ukichukua kuanzia tarehe 24 mwezi wa 12 mpaka sasa hivi, maana ni tunaenda sasa karibia mwezi wa 4, lakini kijana huyu hajapewa pesa zake. Na ametueleza kwamba amekuwa akifuatilia yeye pamoja na familia yake, kwa maana ya wazazi wake, kama ambavyo barua hii ya wazazi ambavyo inajieleza hapa, wamekuwa wakifuatilia bila mafanikio yoyote, na kumekuwa vile kuna danadana kwamba tutakupa wiki ijayo, tutakupa mwezi ujao, lakini sasa tunaona siku zinazidi kwenda. Sasa kimsingi, labda waandishi wa habari mnaweza mkajiuliza kwamba sisi kama serikali, lakini sisi kama wizara tulikuwa wapi siku zote? Sisi kama serikali huwa sio walalamika. Hatuwezi kuchukua nafasi ya kuwa mlalamikaji. Serikali inachukua hatua pale ambapo kuna mashitaka au kuna malalamiko yameletwa, ndipo na sisi sasa tunaweza kuweza kuchukua hatua na kuanza kulifuatilia hilo swala. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi yote mitatu ambayo imeshapita, mimi kama mgeni rasmi wa hiyo siku nilikuwa nikijiuliza kwamba inakuweje kwamba huyu mtoto hatumsikii mpaka leo. Lakini vile vile inakuweje kwamba mpaka sasa hivi zawadi hajapata mpaka sasa hivi. Na kwa kusikitisha sana, hata siku ya tukio lenyewe naweza nikasema kwamba ni uhuni tu fulani ambao ulifanyika pale, kwa sababu kawaida tumeshazoea na imekuwa ni bahati kwamba nimeshahudhuria mashindano mengi. Na mashindano yote kimsingi unapoalikwa kama mgeni rasmi, unapokuwa waziri au naibu waziri kama mgeni rasmi, manake siku ya tukio, manake anapotangazwa mshindi tu, ndipo hapo ambapo zawadi inakabidhiwa kwa mshindi. Lakini siku ile niliitwa nikaenda, na ilikuwa tarehe 24 kuamkia sikukuu ya Christmas, nikaacha familia yangu kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa hiyo sikukuu sikuwa na familia kutokana na kwamba niliona kwamba kuna uzito mkubwa sana wa hili jambo, kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na BSS katika kuibua vipaji vya vijana, lakini vile vile katika kuwasaidia vijana kimuziki. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wizara tulilipa uzito sana hilo jambo, na nikaenda pale kwenda kuhudhuria hayo mashindano. Lakini nilitegemea kabisa kwamba baada ya shindano kuisha nitapewa zawadi niweze kumkabidhi mshindi. Lakini nilipoongea akaja akaongea mkurugenzi ambaye ni Madam Rita, akaongea akaondoka. Nilipouliza zawadi iko wapi sikupewa jibu la msingi. Na hata baada ya lile tukio tunajua kwamba kwenye mashindano kuna kawaida mkishaongea mnaenda pale mbele, mnaenda kwenye vyombo vya habari mnazungumza. Lakini napo nikajikuta kwamba niko peke yangu. Hakuna cha mkurugenzi wa BSS, hakuna cha kiongozi yoyote kutoka Benchmark. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yalionyesha kabisa kwamba hapa kuna shida.
Lakini nikasema okay, ngoja kwanza tujipe muda tuangalie kwamba hili swala linaendaje. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna ukimya kutoka kwa mhusika mwenyewe ambaye ndiye mlalamikaji, tukaona okay, inawezekana labda wao wana makubaliano yao. Lakini kumbe ni kwa sababu alikuwa anaambiwa subiri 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 subiri. Hasa sasa hivi tumepokea hii barua. Hii barua imetoka kwa mzazi na mzazi ameeleza kwa masikitiko makubwa sana, kama ambavyo na mimi nimesikitika kuona kwamba nilihusishwa kwenye tukio ambalo halikwenda vile ambavyo lilipaswa kwenda. Sasa mzazi wake ameeleza sana kwamba kijana wake kwa kweli amevunjika moyo, na wao kama wazazi walikuwa na matumaini makubwa sana baada ya kuona kwamba kijana wao ameshinda hilo shindano, na walitegemea kwamba itakuwa ni msingi mkubwa sana sasa kijana wao aweze kuweza kuingia rasmi sasa kwenye soko la mziki, kwa sababu kipaji anacho na uwezo anao, lakini wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara na wameeleza kwamba wamekuwa pia wakifunga safari kwenda Dar es Salaam mara kwa mara kwenda kufuatilia kuona namna gani ambavyo kijana wao ataweza kupatiwa haki, lakini jitihada zao zote hazijazaa matunda. Kwa hiyo kijana amekuja hapa ofisini na yeye ameeleza masikitiko yake na nimemsikiliza na nimejiridhisha pasi na shaka yoyote kwamba kitu ambacho BSS au Benchmark Production wamefanya ni makosa makubwa, ni makosa ya kisheria, kwa sababu sheria zinataka moja kwa moja pale shindano linapokuwa limemalizika mshindi aweze kupatiwa zawadi zake. Sasa muda umefika, lakini hakuna ambacho mshindi amekipata. Sasa sisi kama wizara, sasa kitu ambacho tumefanya baada ya kupokea hayo malalamiko, tuliweza kuwasiliana na mkurugenzi wa Benchmark ambaye ni Madam Rita, na katika maelezo yake amekiri kwamba ni kweli pesa hawajampa mpaka sasa hivi kama ambavyo yalikuwa makubaliano kwamba zawadi ya mshindi namba 1 ni milioni 50, kwa maana milioni 20 watampa kama zawadi, lakini milioni 30 itatumika kwa ajili ya kumuendeleza sasa kimziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna walichompa zaidi ya kumpa shilingi milioni 1 tu ndio ambayo amepewa. Na hiyo milioni 1 ametuambia yeye Meshaki kwamba amepewa milioni 1, lakini wao wanadai kwamba wamempa milioni 2. Hasa kwenye kumuuliza Meshaki amekiri kwamba ziko zawadi ambazo waliwapa washindi wote, kwa maana baada ya lile tukio mshindi kupatikana, mshindi namba 1, namba 2, namba 3, kuna zawadi ambazo walipewa kama wote, kama kuwapongeza. Sasa ndio hiyo milioni 1. Lakini kimsingi kwenye ile milioni 20 ambacho yeye amepewa mpaka sasa hivi ni milioni 1 tu, na hakuna dalili yoyote kwamba atalipwa hizo pesa. Sasa kwenye majibu ambayo Madam Rita ametoa kwa wizara ni kwamba kuna changamoto kubwa ya udhamini, na kama tunavyofahamu mdhamini wao alikuwa ni Star Times, kwa maana Star Media. Sasa Madam Rita anadai kwamba viongozi wa Star Media hawapo nchini kutokana na hili janga la corona, kwa hiyo wameshindwa kuja nchini, kwa hiyo ndio maana wao hawajapata pesa, kitu ambacho sio sahihi. Na kama waandishi wa habari mtakuwa mnafuatilia vizuri, mtakubaliana na mimi kwamba juzi TBC walikuwa wanazindua programu yao au kipindi chao kinaitwa Alidhio. Sasa na pale tulikuwa na mkurugenzi wa Star Media alikuwepo, na viongozi wengine wapo, akiwepo Juma Sharobalo pamoja na wengine wote wako nchini. Kwa hiyo kimsingi utetezi wake au hoja yake ambayo ameitoa kwa serikali kwamba wadhamini hawapo, wamekwama China, si kweli. Viongozi wote wa Star Media wako nchini na hata juzi tulikuwa nao pale TBC. Lakini vile vile hoja yake ya pili ambayo ameitoa ni kwamba Star Media hawajawalipa pesa. Na kwa sababu Star Media ndio alikuwa mdhamini mkuu, kwamba wamekwama kuwalipa pesa wao BSS, kwa hiyo ndio maana nao pia BSS wameshindwa kumlipa mshindi pesa yake. Hasa sisi kama serikali pia tumefanya follow up kuweza kujiridhisha kuangalia, je, ni kweli kwamba Star Media hawajamlipa pesa BSS ambayo ni pesa ya udhamini. Sasa majibu ambayo tumeyapata kutoka kwa Star Media ni kwamba walishawalipa pesa zote, na hizo pesa zimelipwa kwa awamu. Walilipa awamu ya kwanza, wakawalipa awamu ya pili, lakini vile vile wakawalipa awamu ya tatu ambayo makubaliano yao yalikuwa kwamba baada ya shindano sasa kumalizika watamalizia kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo tumepata kutoka Star Media kwamba pesa ya mwisho kabisa ambayo BSS walikuwa wanaidai Star Times imelipwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa sababu shindano lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 12, maana hiyo pesa imetoka mwezi wa kwanza, wiki chache tu au siku chache tu baada ya shindano kumalizika. Sasa mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba sasa hapa tunaona kwamba na tunafahamu namna gani ambapo vijana wamejitoa, wamejituma, wamefanya kazi nzuri, wana malengo, wanatamani kuona kwamba sasa na wao malengo yao yanafikiwa, lakini tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya vikwazo ambavyo kimsingi kama serikali, lakini kama wizara ambayo tunasimamia masuala haya sanaa, tusipoyafanyia kazi yataleta shida kubwa kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo kimsingi utetezi wote ambao ameutoa Madam Rita si kweli na ni uongo. Na sasa tunapata shida kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea, na hii naomba tu niliweke wazi kwamba tunapozungumzia watu ambao au kampuni ambayo inafanya vizuri sana kwenye kuibua vipaji vya vijana, hatuwezi kuacha benchmark. Wanafanya kazi nzuri kwa maana ya BSS, lakini sasa kwa hili kwa kweli sisi kama wizara hatuwezi kunyamaza na hatuwezi kulifumbia macho kwa sababu wamekiuka sheria, lakini vile vile walinihusisha na mimi sasa mwisho wa siku na mimi naibu waziri, lakini kama mlezi sasa wa wasanii nitaonekana kwamba na mimi nilishiriki kwenye kitu ambacho si halali, kwenye kitu ambacho kilifanyika kiujanja ujanja. Hasa na kwa sababu nimejiridhisha kwamba ni kweli pesa wamepewa, lakini wao ndio wanaomzungusha huyu kijana kumpa pesa yake. Maana hicho kitu wamefanya ujanja na wamefanya kitu ambacho hakipendezi, na sisi kama wizara kweli tumesikitika, na tumesikitika kwa sababu hatukutegemea kwamba watu ambao tunawategemea kukuza tasnia hii ya sanaa wanaweza wakafanya vitu kama hivi.
Na nilikuwa nawasiliana nao vizuri sana na tulikuwa tunawasiliana vizuri kabisa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya muda ukawa unazidi kwenda. So unajua wanaweza kuambia mwezi ujao au wiki ijayo tutakupa. Kwa hiyo unakuja unapiga simu au unatuma message kwamba vipi, inakuwaje viongozi, mwezi ndio ushafika hivi, inakuwaje? Wanakuambia ah, basi subiri kidogo, mwezi ujao. Kwa hiyo ikawa ni mwezi ujao, mwezi ujao, mpaka familia yangu wakareact, wakaamua kuandika barua baada ya kuona kwamba mimi inawezekana nimekula hela. Unajua si vijana wadogo, afu mwisho wa siku wanaona umri wetu bado, kwa wanahisi umekula hela au umeshapewa hela umeenda kuharibika, kwa sababu hela inaweza kusababisha wewe, yani unaweza ukawa na hela lakini hela inaweza ikakuharibu pia. Kwa hiyo wanaweza wakahisi labda wakahisi kwamba kuna hela, hiyo hela nishapewa, kwa hiyo imeenda kuniharibu mimi. Kumbe hapana, sijapewa. Umeshatumia zote. Kuna kipindi nimepanda ndege, wanasema ah, dogo amepanda ndege huyu, ndo anamaliza hela imebaki milioni 1. Kwa hiyo ile ikawa inanipa kidogo shaka, lakini nadhani kila kitu kitaenda sawa na nina uhakika huo. Hela mimi sikupewa jamani wa Tanzania. Bado. Nilivyoshinda tu, nilikuwa before, hata kabla sijashinda nilikuwa tu na unajua hasa wasanii sisi wadogo, afu hela hakuna, familia yenyewe ndio hivyo mieusho. Kwa hiyo unakuta nilikuwa na njia zangu ambazo nilikuwa nasema naweza nikapita, lakini BSS walivyokuja kunichukua na nikashinda, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru pia kwa sababu wale watu ambao mimi nilikuwa nataka niwatafute nimeshawapata kupitia BSS, nimeshawapata. Lakini mameneja pia ndio itakiwa niwapate. Lakini unajua kingine ambacho naweza nikaomba Watanzania ni kwamba mameneja sasa, kama anaweza kujitokeza mtu ambaye anaweza kanimanage, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanataka kunimanage, wanaweza tu wakanimanage kama ataongea na BSS kwamba oe, sisi tunataka tukae na dogo tufanye hivi, anaweza kuongea naye pia.
Mwanzo ulizungumza kwamba tayari uko kwenye management.
Yeah.
Inakuwaje sasa tena katikati ya management bado unatafuta management?
Hiyo wanaweza wakakaa wakazungumza, lakini management yenyewe ambao ndo nilikuwa ambao ndo ya BSS wenyewe, nadhani nyinyi wenyewe mmeona, sidhani kama umesikia nyimbo yangu hata moja, sijafanya nyimbo tayari. Yaani sijafanya nyimbo ambayo ishafanya vizuri. Kwa hiyo wanaweza tu wakakaa, inawezekana wenyewe wakawa na mambo mengi sana. Kwa hiyo wanaweza wakakaa, hiyo management mpya imepatikana, wanaweza wakakaa wakaongea, oh, sisi tunamsimamia dogo, wenyewe mnamsimamia dogo, okay poa. Itakuwa hivi hivi na hivi. Kwa hivyo vyovyote vinawezekana. Japo kuna watu ambao waliogopa kunimanage wakahisi kwamba BSS wanammanage, si hatuwezi kufanya hivyo. Hapana, wanaweza wakafanya hivyo, wanakaa tu tunaongea, yanaisha.
Jamani, asanteni.
Samahani Mheshimiwa Naibu Waziri, mwezi mmoja ni time frame.
Time frame ni mwezi mmoja.
That day, yeah, say hello, hello, talking to you baby. Somebody call me, he called it, tell me say yeah, Hisia.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.